Haya, katika masuala haya acha ni share na chati hapa wakati naendelea kuongea hapa. Wakati mnaongea lile swala nilishindwa kuinteract kwa au kunani kuinterfere kujadili na nyinyi, nikaona niwaache mjadili, lakini maana yangu ilikuwa ni ipi? Maana yangu ambayo kubwa ilikuwa ni ipi? Ilikuwa ni hii hapa. Nilitaka niwaambie kupitia hii meeting. Kupitia hii meeting nilitaka niwaambie juu ya haya maswala. Sasa ukiangalia tunasema DXY, tunasema ni measure ya currency ya USD, kwamba USD anakuwa anamtegemea sana DXY kwamba ni nini ambacho kinaendelea sokoni kwa muda huo. Tunamwangalia DXY. Tunakuwa tunaangalia sana DXY ili kumtabiri USD kwamba atafanyaje sokoni. Lakini tunapokuja kwenye swala ambalo mnamcompare na nani? Na gold. Inakuwaje mnamcompare na gold? Kwa sababu gold inside tunasema kuna USD. Tunasema all commodities, kwenye commodity nyingi na hasa hasa pia kwenye commodity pamoja na crypto, ndani yake kuna USD. Ndio maana tunasema a major currency in the market in USD, kwamba USD popote market inapokuwa, yani tunamwangalia kwa upana zaidi kwamba currencies zote, commodity na baadhi ya crypto ndani yake hutamkosa nani? USD. Kwa namna yoyote ile, unapokuwa unamjadili DXY au unamjadili, so unapokuwa unamjadili gold, huwezi ukaacha kumjadili nani? Kumjadili USD. Otherwise kuwe na fundamental factors. Na kitu ambacho kimekuja kutokea, kwa nini wiki iliyopita kwamba USD pamoja na DXY walikuwa wanaenda in the same rate, katika direction moja, walikuwa wanaenda katika direction inayofanana, ni kwamba tunasema gold ni more, tunasema anakuwa affected more fundamentally kuliko kitu kingine chochote kwenye market, kuliko currency yoyote au commodity yoyote sokoni. Yaani kitu ambacho kinakuwa affected much kwenye fundamentally, hasa kwenye ukisikia machafuko ya duniani, yani gold anakuwa affected much kuliko currency nyingine yoyote au katika pair nyingine yoyote. Kwa nini? Kwa sababu gold tunasema ni asset, tunasema ni asset. Kwa hiyo manake machafuko yanapoingia duniani, unaposikia kuna machafuko, yeye anakuwa affected positively, kwa sababu kunapokuwa na machafuko yoyote, watu wanakuwa wanaachana kwenye kuwekeza kwenye currency yoyote, wanaenda wanawekeza kwenye gold, kwa sababu tunasema gold tunasema ni asset ambayo ipo very strong, haishuki. Na ukimwangalia tangia gold ameingizwa sokoni, nenda kaangalie grafu yake, hashuki, zaidi zaidi anapanda thamani, thamani yake inakuwa inapanda kila kunapokucha. Sasa ni nini ambacho kinaweza kikatokea sasa kwa namna hiyo? Endapo kutakuwa na machafuko katika machafuko ya duniani huko, manake violation itatokea kati ya DXY pamoja na gold. Hawataenda katika ile ambayo tunasemaga wana negative correlation, kwamba wana correlate negatively, kwamba unapomkuta gold anabuy basi DXY atakuwa ana sell, au DXY anabuy basi utamkuta gold anafanyaje? Ana sell. Kwa hiyo wanakwendaga negatively to each other. Lakini sasa inapotokea sasa kwamba kuna machafuko yanayoendelea duniani au kuna impact ambayo imetokea katika nchi hizi kubwa kubwa. Kwa mfano umekuja kuangalia kwamba wiki iliyopita kulianza mzozo wa nini? Ulikuja kuangalia kwamba Irani ilikuwa inataka kumchapa nani? Israeli. Lakini tunajua kwamba Israeli ni kama Marekani yupo nyuma yake. Kama Israeli ni nani tu? Ni kiwakilishi tu ambacho kipo, noun iko nyuma yake. Noun ni Marekani, ni US.
Kwa hiyo manake inapoingia Israel anapoingia vitani, manake it means Marekani anaingia indirect, yeye ndo anayeingia. Ndio maana unakuja kukuta kwamba kuanzia wiki iliyopita unakuja kuangalia kwamba USD quotes nyingine zilikuwa zinaseli, wakati tunamuona gold yeye ana buy very aggressively. Sio kwamba ana buy taratibu, ana buy very aggressively. Kwa nini? Ni kwa sababu ya machafuko ambayo yalikuwa yanaendelea huko ambako tulikuwa niliko kuongea huko. Ndicho kilichofanya kukawa na positive correlation between DXY pamoja na gold sokoni. Nadhani ni mmenielewa hapo. Kama kuna mtu ana swali anaweza kaongea, lakini kama huwezi kuongea unaweza ukaandika kwenye group ambalo tunasema ni group ambalo tuna chatigi hapo Telegram. Unaweza ukaandika swali lako hapo, lakini nikaliona pia nikakujibu, na nadhani tutakuwa pamoja. Lakini kwa wakati huu naomba tuingie tufanye analysis kidogo. Tufanye analysis ili mambo yaende pamoja. Tuende sawa sawa hapo. Wiki hii nimesema ni wiki ambayo inatakiwa kila mmoja awe makini kwa sababu kuna nyuzi nyingi, kuna nyuzi nyingi sana sokoni. Wakati huo huo tuanze na huyo huyo labda DXY. Tuanze na DXY. Sawa sawa, eh? Labda tuanze na DXY. Tunaweza tukaanza na DXY huyu huyu. Labda tukaanza kumuona kwamba ni nini ambacho kinaweza kikatokea. Sawa sawa, eh? Hii analysis ya watu tuiache hapo kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa nasoma nao hapo. Nilikuwa nasoma nao hapo na mambo yalikuwa yanaenda hapo. Ili tuelewane, naomba tufute kabisa, tuanze hapo. Tunamuona DXY yuko very aggressive, anakwenda. Yaani DXY yuko very strong, anakwenda juu. Sawa sawa, eh? Anakwenda juu. Hivi hii link nimeituma kwenye group lile la nani kweli? Au nimewaacha wengine? Pasina shaka ipo. Sawa sawa, eh? Labda tu notify tu. Ipo. Ipo sawa sawa, eh? Haya. Tuje sasa kumwangalia huyu jamaa. Labda tunaweza tukamwangalia, labda tuanzie weekly au tuanzie hapo hapo. Tuanzie weekly ili tuone a great view. Tuone view ya kweli. Sawa sawa, eh? Na kubwa kuanzia kwenye time frame kubwa kidogo. Tuanzie hapa kwenye weekly. Ambayo tunasema ni weekly time frame. Tuanzie hapo tuone kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea sokoni. Sokoni kinachoendelea kwa huyu jamaa ni hiki hapa. Angalia hapa. Huyu jamaa kwanza ukimwangalia tu hapa kinachoendelea, utakuja kugundua kwamba kwenye wrong view ambao tunasema kwa sababu kwenye time frame kubwa tunasema kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia tunasema ni bias. Bias unakuwa unaona nini? Bias yako ni ipi? Sawa sawa, eh? Tunachokiona ni kwamba huyu jamaa alitoka huku chini amepanda mpaka hapa. Hii tunasema ni maximum expansion ya DXY ni hapa juu. Sawa sawa, eh? Sasa ukija kuangalia kwamba hii ni inducement tu ambayo imefanyika hapa. Ni inducement kwenye hii time frame. Ni inducement ambayo imefanyika tu katika hii point hapa. Then sasa manake tunategemea kwamba huyu jamaa anaweza akarudi once again katika hii point aliyotokea. Otherwise anaweza akarudi hapa au akaivunja kabisa, akaivunja huko. Lakini kabla hajafika huko aliko anakotakiwa kwenda, huku ndani yake kuna mambo mengi, kuna ups and down. Bias yake ni ya kwenda juu, na alikupa hiki kitu kabla hajaanza kupanda, kwa sababu alikupa hiki kitu. Kwa watu ambao wamesoma market structure vizuri watakuja kugundua kwamba hapa alikupatia hiki kitu ambacho alikuja kukiretest kabisa, alipoenda akakirudia then akaenda. Manake hiki kitu kilikuwa ni nini hiki? Kwa mtu ambaye anaelewa vizuri atajua tu kabisa hii ni diagonal, ni diagonal ambayo umeachiwa hapo. Sawa sawa, eh? Ni diagonal.
Sawa sawa, eh? Kwa mtu ambaye anaona vizuri hapo, kwa sababu sifa za diagonal, ingawa kwa juzi nilikuwa naweka chati mle, watu wengi wanakuwa hawaelewi, zile ni video form, lakini mle na share chati tu. Sawa sawa, eh? Tunasema moja ya sifa kubwa ya diagonal, tunasema wave 1 ni longest wave kuliko wave 3 na wave 5. Manake wave 5 na wave 3 tunasema ni shortest wave compare na ile wave 1. Lakini sifa nyingine ya pili tunasema wave 4 na wave 1 zinakuwa zina interact to each other. Tofauti na zile concept au tunasema principle za wave zinakuwa zinatofautiana, zenyewe zinaenda against na zile principle kuu. Ukikuta diagonal yoyote inakuwa against na hicho kitu. Kwa ukimwangalia huyu jamaa hapa alikupa diagonal, manake this is wave 1, wave 2, wave 3, wave 4, this is wave 5 here. Kwa hii ilikuwa ni diagonal ambayo inaeleweka vizuri hapo. Nadhani mnanielewa hapo ninachokimaanisha. Manake it means kama this is wave 1 mpaka hapa, this is wave 2, this is wave 3, wave 4 and this is wave 5. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ending ambayo inaeleweka kwa mtu ambaye amesoma market structure na akazielewa vizuri. Nadhani hapa alikuwa anapiga bingo kuelewa kwamba hapa tayari nimeshakuwa na completed, nina complete market structure ambayo inaniguide wapi kwa kwenda. Then after kuna mtu labda aliikosa katika hii entry hapa, lakini kwenye time frame za chini hapa ndani pana entry za kutosha. Hapa kwenye hii kuna entry za kutosha hapa, na bias tayari ulikuwa umeshaipata. Bias means direction, achana na bias ile ya kubuy. Bias the main direction, kupata direction wapi market inaenda, tungepata hapa. Lakini unakuja kuangalia kwamba hii market katika hii point, baada ya kuja kulitest katika hii point, inakuja kutuambia kwamba market will be going up, kwamba market inaenda juu. Sasa katika point ya namna hii, katika point ambayo tunakuwa nayo katika maeneo kama haya, unakuja kuangalia kwamba hii market wakati inaenda juu ilituachia hiki kitu hapa kama kielelezo katika hii point hapa, na market imekuja kuirudia hii point hapa. Hii iliachwa kama OB, sio kama OB, iliachwa ni OB, kwa sababu katika hii point ukiona market imekaa katika point hii, imekaa namna hii, maanake kwenye time frame za chini kuna market structure. Yaani utajikuta kwamba achana na market structure ya namna hii, kwenye zile ICT concept ulisoma kitu ambacho kwa mwalimu wako kama ulimsikiliza vizuri alikufundisha kitu ambacho kinaitwa market maker structures, lakini akakwambia kuna kitu kinaitwa market structures. Ni vitu viwili tofauti, market maker structures na market structure, totally difference. Sawa sawa, eh? Sasa hapa ninachokizungumzia ni market maker structures, zile swing formation high na swing formation low, zile tunasema ni market maker structures au tunasema ni ICT structures ambayo inakuwa formed katika mtindo huu kwamba utaikuta hapa kuna impulse, then kuna inducement, then market kuna impulse. Sasa ikisha form hii impulse, maana yake it means what? Kwamba tayari hapa kuna break of market structure katika hii point hapa, katika point hii. Kwa hapa ndani kuna nini? Kuna OB, kuna liquidity ambayo tunasema inside OB ipo ndani ya OB. That's why kwamba hii market ilirudi hapa. Kuna watu ambayo waliiona hapa then wameihold kwa kwenda nayo wapi? Kwa kwenda nayo huku juu. So what are we waiting here? Na ukiangalia hii market imerudi juu very aggressively, ipo very aggressively. Sasa kuna kitu ambacho wametuachia hapa, licha ni mtego mkubwa sana ambao kila trader anapaswa kuwa nao makini. Otherwise kama una trade inahitajika umakini wa hali ya juu. Kwa nini? Ukiangalia hii market, manake it means katika point hii imetuachia market structure hapa katika hii point, kwa sababu hii market imetoka hapa impulsive katika hii point, then imefika hapa imefanya inducement, then imetoka very impulsive, imetoka very impulsive katika hii point, imevunja katika point hii. Manake hapa ndani pana liquidity, pana high accumulation of liquidity ambazo liquidity hizo zinatakiwa zije kuchukuliwa. Sasa Tunapokujaga kuwa trader tofauti na panapotofautishaga kati ya loser and a profitable trader ni hapa. How patient are you? Kwamba ni namna gani unaweza ukaisubiri hiyo market kuja katika eneo ambalo umelispot, kwamba eneo ambalo umekuja kuliangalia kwamba hili eneo, hii trade inatakiwa ije katika point hii. Ndio maana huwa tunafanya analysis kwa pair tofauti tofauti nyingi, ili nikisha spot yale maeneo na kuwa nazisubiri kwamba nyingine itatangulia, nyingine inaweza ikafika wiki hii, nyingine wiki inayofuata, nyingine mpaka nyingine zinaweza zikachukua miezi mitatu, naisubiri trade kwamba ikija kufika hapa nitaingia very aggressively. Lakini kinachokuja kutofautisha watu wana trade each move, lazima uwe loser tu. Huwezi ukatrade kila move alafu ukawa profitable. Unaweza ukapoteza move 10, lakini ukapatia move angalau mbili tu, nyingine zote umepoteza. Kwa nini? Kwa sababu unadandia kila aina ya market unayoiona. Sasa ukiangalia hii market kwa huyu jamaa DXY haina tofauti na unayoiona kwa USD CHF. Major pairs zinakuwa zinaenda sawasawa na matakwa ya DXY. Yaani ninapozungumzia major pairs nakuwa namzungumzia USD CAD, namzungumzia USD CHF, namzungumzia USD JPY, namzungumzia Euro USD, namzungumzia GBP USD. Hizo tunasema ni major pairs. Wakina AUD USD tunasema ni major pairs. Sasa hawa wanakuwa commanded na DXY. Kwa namna gani? Kwa namna hii. Tunapokuwa tunaona kwamba DXY yupo very strongly anakwenda juu, maana yake it means tunakuwa tunaangalia kwamba USD quotes, zile quotes zitakuwa zina sell very aggressively. Lakini the same applied kwa wale USD bases watakuwa wana buy very aggressively. Sasa kitu ambacho tunakuja kukiangalia kwamba yeye huyu jamaa ameshafika kwenye ile point of retracement ambapo ilianzia. Katika point of retracement ipi ambayo ndo hii, kwamba katika hili eneo tunamwangalia katika eneo hili, je, atareact au atareact baada ya kuvunja? Kwa sababu katika hili eneo tunaona kabisa kwamba hii market the general direction ni kwenda kwenye up, ni upward move, kwamba tunakoelekea ni huku juu, tunakoelekea ni huku juu, na kuna probability ya kwamba tunaweza tukafika huku juu pia tukavunja katika hili eneo, kwa sababu hii market ipo katika upward trend, inaenda juu. Sasa tunaweza tukafika katika hili eneo hapa, katika eneo hili hapa tunaweza tukavunja hili eneo. Baada ya kuvunja ndo tukaja kuzirudia hizi liquidity hapa katika hii point hapa. Kwa kinaweza kikatokea kitu cha namna hii hapa kwamba tukaenda kwanza, tukaenda kabisa katika haya mazingira huku juu namna hii, tunaweza tukaenda katika mazingira haya, tunaweza tukavunja once again katika hii point, tukaprove kwamba safari ya juu bado ipo, kwa sababu tayari tunakuwa tumeshatengeneza kitu ambacho tunasema ni shift. Na ni shift ya namna gani? Tunasema ni BMS au break of structure, tunakuwa tumeitengeneza hapa katika hii point. Then tunarudi tunachukua hii liquidity hapa, then tunaenda wapi? Tunaenda huku juu. Huku juu kuna probability kubwa ya kuvunja, probability kubwa ipo kwa sababu tuna deal na trend. Hii ni general direction, tuna deal na general direction, sio zile up and down za kule kwenye time frame za chini. Lakini tunasema ukisha identify ile general direction kubwa ambayo umeshaitambua kwamba kwa mfano kama hapa tunasema ni upward move, manake kwenye time frame za chini nitakuwa naangalia zaidi bias ya kubuy kuliko kusell. Kwa katika hili eneo nakuja kuangalia kwamba we still have an upward move, bado tuna upward move ipo hapa. Kwa hapa tutakuja kuja, lakini ni lini? Hatuna muda maalum wa kumwambia kwamba hapa sasa lazima uje hapa leo, hatuna command hiyo, sawa sawa eh? Lakini sasa tunayo mamlaka ya kumsubiri huyu jamaa kwamba afanye chochote anachokifanya huku juu, lakini sisi tutakuja kumkuta atatukuta hapa Atatukuta katika hili eneo ili tuje naye wapi? Tuje naye huku juu. Kwa vyovyote hapa katikati hapa lazima aje kwanza katika hii point. Nitakachokifanya, kwa sababu nimeshajua kwamba hii market inaweza kuja, ina probability kubwa ya kuja hapa 0.7, kwa sababu tunasema probability ni kubwa, a maximum probability ni moja. Tunapokuwa tunadili na probability, tunaanza tunadili na zile probability kuanzia 0.7, 0.8 na 0.9, kwamba hii 0.8 probably this trade will be coming here, itakuja katika pointi hii. Sasa nifanyaje? I have to wait here, na nakuja kuisubiri hapa. Sasa ninachokuja kuanza kucheza nayo kwa bahati, lakini naingia nayo kwa kutumia nasema a proper risk management, ni kutrade against this move, kwenye hii move inayoenda juu, kwamba mimi naisell ili nije nayo hapa, ikishafika hapa ndo nije nayo huku juu. Lakini ninapokuwa na sell ikinikataa, sitalalamika kwa nini imenikataa, kwa sababu nipo against na ile movement kubwa ya ile soko, upo against na pressure kubwa ya market. Kwa hiyo ikikukatalia, manake huwezi shangaa kwa nini hiyo market imekukataa, lakini utaanza kushangaa na kutafuta vigezo vingi sana kwamba hii trade ikija hapa kwa nini imenikataa. Ukitrade ukibuy katika hii point ili uje nayo huku juu. Themes, mmenielewa hapo. Na kuja kwenye time frame coordinate ya weekly, tuangalie ni nini ambacho kinaendelea katika coordinate ya weekly ambayo tunasema ni 4 hour, ni H4. Sawa sawa, eh? Tunasema ni H4. Naomba mnielewe vizuri kwa sababu nataka watu mnielewe, nataka watu mnielewe. Ukija kuangalia hapa DXY alichokifanya, kile ambacho tulikuwa tunakiona ni hiki, ambacho tulikuwa tunakiona pale kwenye weekly ni hiki. Na unaona kabisa hapa amekutengenezea kitu ambacho tunasema ni break of market structure katika hii point. Na ndo kile kitu ambacho nilikuwa nawaambia kwamba kwenye time frame ya chini lazima atakuwa ametutengenezea kile kitu ambacho tunasema ni market maker structure ambayo ametutengenezea hapa. Na kila mmoja anaona kwamba hapa kumbe ni kweli tuna market maker structure, kwamba tuna swing formation high na tuna swing formation low ambayo imetutengenezea katika hii point. Sasa kinachofanyika, kuna watu ambao wamezishika hizi market maker structures lakini hawana zile market structures kichwani kwao. Hapo ndo panapokuja kuleta changamoto baina ya traders. Hapo ndo tunakuja kutofautiana kwamba wewe ni trader wa namna gani na yule fulani ni trader wa namna gani. You have to be trained, ujitrain mwenyewe kuelewa haya mambo ili ya kufae maishani. Sasa ukiangalia hii market, kuna watu ambao wanajilazimisha wanasell humu ndani. What are you selling here? Unasell nini? Yaani umeona nini hapa ili usell hapa? Yaani umeona nini hapa ili usell? Kwa ni biashara ambayo unaenda nayo kwa bahati nasibu, kwa sababu hauna chochote, hauna market structures, hauna market structure. Je, una liquidity? Unakuja katika hii point, kuna liquidity yoyote ambayo inakufanya wewe usell katika hii hapa? Ni kweli unaweza ukasema kwamba nina liquidity gap, lakini liquidity gap ipo filled katika hii point? Haijawa filled, bado haijawa filled. Kwa fill kwanza hili gap, then after tunakuja kuangalia kwamba hapa pana liquidity, pana liquidity katika hili eneo hapa juu, kwamba hizi liquidity zote hapa juu must be taken, ichukuliwe mpaka hai. Tunaweza tukaivunja mpaka hii, tukaivunja tukaja mpaka kwenye hii liquidity ya hapa juu, sawa sawa, eh? Tukaja mpaka katika hii liquidity hapo juu, kwamba hii market itoke hapo ilipo, itoke hapa ilipo until this point here, mpaka katika hilo eneo la hapo juu, katika ile eneo la hapa juu. Then ikija hapa naweza nikasell kwa machale, kwa sababu tumeenda kuona kwenye weekly, sometimes inaweza ikasweep kwanza ikavunja hizo liquidity za hapo, tunasema ni sweep of liquidity. Ikasweep hizo liquidity ikaacha shadow afu ikarudi huku chini, ndipo yani inaweza ikafanya hiki kitu alafu ndo irudi hapa katika hizi liquidity zako hapa, alafu ndo mkaenda wapi? Mkaenda kule juu, mkaenda kule juu, mkaenda katika eneo la kule juu. Au sometimes ukipata kwenye coordinate ya time frame ya 4 hour kwenye 30 minute Ukipata liquidity ambayo inakuruhusu kuingia katika hii point, unaingia katika point hii, unasell katika hii move, then utaenda nayo hii market kule juu ambako kunatakiwa kwenda. Lakini still yet hatuna structure inayoturuhusu wala liquidity inayoturuhusu kumsell USD index au inayoturuhusu twende tukasell USD basis, hatujaona bado. Kwa tunachokiona hapa ni kwamba huyu jamaa anastahili kwanza afike katika hii point kama tunataka kutumia only liquidity but not market structure. Kwa market structure hatuna. Tukitumia liquidity tutafanya hicho kitu. Na kwenye liquidity hii ambayo tutaitumia hapa, tutakuja kutumia price action, tunakuja kutumia price action structures ambazo zile umezizoea kwamba kuna head and shoulder, kuna double top, kuna M, ndio utakachokuja kukitumia katika hii point hapa. Kwa hiyo still we have an aggressive upward move. Kwa hiyo nadhani kwa nani? Kwa USD basis tunaweza tukanani hapo. Kuna swali ambalo nimeuliza pale, nadhani lilikuwa kwenye group. Kama kuna mtu ana swali hapo aandike kwenye group hapo, au anaweza akawasha mic yake akaongea na mimi nikamsikia vizuri. Anaweza akaongea hapo. Anyway, kuna watu nadhani sijawawashia mic. Nadhani kuna watu sijawawashia mic. Kuna watu sijawawashia mic. Acha niwawashie. Lakini hope mnanielewa. Hope mnanielewa ninachokisema hapa. Sauti yangu haiko poa sana, lakini hope mnanisikia na mnanielewa vizuri. Mnanielewa vizuri. Alright? Aya, let me allow all to talk. Na wafungulia kusema hapo ili kama mwenye uwezo wa ujasiri wa kusema anasema. Sawa sawa, eh? Alright. Nimeshawafungulia hapo. Then now baada ya hapo alikuwa ni USD Japanese yen. USD Japanese yen ndiye niliyekuwa nauliza. Nilikuwa nauliza hapo kwamba ni nani ambaye atakuwa ameona kitu gani ambacho kinaendelea hapo. Kwa hiyo tunaweza tukapata upward move ndogo ndogo hapa za kwenda na kwenda, lakini kuja kuna nini hapa? USD Japanese yen. USD Japanese yen. Nadhani alikuwa ni huyu ambaye nilikuwa nauliza hapo. Alright. Nadhani alikuwa ni huyu ambaye nilikuwa nauliza hapo. Sorry. Alright. Alikuwa ni huyu hapa. Nadhani tunaweza tukaenda naye kwenye time frame baba kwanza, ambao tunasema ni weekly time frame. Tuje naye hapo tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo. Ukimwangalia huyu jamaa, hiki kitu ni kama yeye alikitangulia. Yaani unakuja kuangalia ile structure ambayo, yani you have to be very, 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 very wise. Lazima utumie akili yako vizuri. Utumie akili yako vizuri. Kama una akili timamu hapa, utakuja kugundua kwamba kile kitu ambacho ulikuwa unakiangalia kwa DXY alifanya hiki kitu kama kilichofanyika hapa, kwamba akafanya impulse, then akafanya inducement, then yeye yuko hapa chini, yuko chini mazingira ya namna hii, hajafika hapa. Huyu alishafika na akafanya retracement na akavunja. Kwa tofauti yao ni hiyo tu, kwamba mmoja yeye Ameshavunja katika ile previous peak formation, alishaivunja. Yule mwingine bado. Sasa ukija kuangalia katika haya mazingira, naye still yupo very very aggressive kwa kwenda juu, yani yupo very aggressive, ameshaacha hiki kitu hapa chini. Kwa naye tunamsubiria kwamba ni kiasi gani atachukua, ni muda gani atachukua kuja kurudi katika haya maeneo. Kuna maeneo haya mawili. Basi na shaka utakuja kukuta kwamba kuna shift nyingine ambayo ameiform hapa juu, lakini kuna shift nyingine ambayo ameifanya katika haya maeneo ya hapa chini. Kuna liquidity kubwa sana katika hili eneo hapa chini. Lakini kabla haujafanya hivyo, unaweza ukatumia hizi regression trend, ukatumia hizi parallel channel au regression trend, utaamua mwenyewe kwamba hii market kwa sasa hivi inafuata haka ka channel haka ka channel haka, na uzuri zinakuwa zinakupa kwamba hii market inaweza ikafika wapi. Hizi huzichori mwenyewe, unachora tu sehemu moja ambazo zile zones ambazo ni demand and supply au tunasema ni resistance and support, kule ambako zimekamilika ndiko unakoanza nako. Kwa mfano nimeanza hapa chini, nimekuja kuangalia kwamba hii market imeshakamilisha huku chini, kwamba kuna zone hii kuanzia hapa mpaka hapa mpaka katika hii point kuna multiple touch nzuri ambazo zishakamilika. Sasa unakuja kuangalia kwamba hii market inataka i-resize na huku juu, unakuja kuangalia kwamba still ipo at the middle ya hii regression trend, kwamba imeshavunja ile control price. Nadhani kwa wale watu ambao nishawafundishaga price action hapa huko mwanzo wananielewa vizuri ni nini ambacho nakimaanisha hapa. Kwenye control price imeshavunja. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba hii market kuna probability kubwa sana ikaja katika hii point hapa, ikaja hapa, then ndo ikaja katika hii point huku, ndo tukafuata mengineyo kwamba either turudi huku juu au tuendelee kushuka chini. Hayo yote yatadepend kwa USD na Japanese yens. Na mara nyingi nilishawaelekeza namna gani ya kudili na USD pamoja na Japanese, kwa sababu JPY index pamoja na nini tunasema DXY pamoja na Japanese index wana namna fulani huwa wanaingiliana fundamentally. Fundamentally huwa wanaingiliana. Technically unaweza ukadili nao kirahisi, lakini fundamentally huwa wanaingiliana. Na ndio maana kwenye news ya CPI news huwa tunapenda sana kumtrade USD Japanese yen, kwa sababu sometimes unaweza ukajikuta pair nyingine USD nyinginezo zimepiga up and down, lakini unakuja kwa USD JPY, yeye anapiga in only one way, anapiga katika direction moja tu kwenye news ya CPI. Utakuja utafuatilia hapo kuna nini. Kwa hiyo kwenye hii tunaweza tukaona kwamba kuna probability ya kuja, probability kubwa ya kuja katika hii point ni kubwa zaidi tukifuata hili area of supply and demand ambazo tuna deal na pure price action. Nadhani mnakuwa mnanielewa vizuri katika hiyo point hapo. Kwa hiyo sasa ni nini ambacho tunakuwa tunakiangalia? Tumetoka nacho hapa. Tunaweza tukapata down move kidogo kwenye time frame kubwa za chini kule, lakini direction kubwa tulionayo kwa sasa ni hiyo ambayo naionyesha hapo. Nadhani mnanielewa vizuri. Nadhani mnanielewa vizuri katika mazingira hayo ni nini namaanisha. Ni nini namaanisha hapo. Baada ya hapo tunaweza tukaja kwenye coordinate time frame ya tunaweza tukaja kwenye coordinate time frame ya nani? Ya weekly time frame, ya weekly time frame. Tukaja tukaona kwamba hiki kitu ambacho kinafanyika katika hiyo point hapo, katika hiyo point ambayo tunayo hapo, ni nini ambacho kinaendelea, ni nini ambacho kinafanyika hapo, tunaweza tukaja kukiona kwenye time frame ya 4 hour. Ukiwa na swali unaniuliza tu, sio lazima swali, sio lazima swali. Kuna watu ambao wana maarifa makubwa tu, wanaweza wakaona kitu ambacho sijakiona. I'm not perfect, sipo perfect, na mimi ni binadamu tu kama binadamu wengine. Kwa hiyo unaweza ukaona kile kitu ambacho sijakiona hapo na ukakisema kwamba kuna kitu fulani hakijakaa sawa sawa. Sasa kuna kitu cha namna hii ambacho unakuja kukiona hapa. Pale ambapo tulikuwa tunasema kuna swing formation high na swing formation low, ya kwanza ilikuwa ni hii hapa ambayo tunayo. Ya kwanza kabisa tunayo ya hapa. Na unakuja kuangalia kwamba kuna liquidity ambazo zipo nyingi sana huku chini Hazijachukuliwa huku chini. Huku chini huku hazijachukuliwa. Zaidi zaidi hii market imekutengenezea free put hapa, then market ikafanyaje? Ikaenda juu. Kwa sasa katika haya mazingira bado hii market inadaiwa kuja kuingia huku ndani. Kwa mimi siwezi nikatumia entry ya hapa. Yani if I want to buy, I will not be buying here. Yani siwezi kubuy katika hili eneo hapa. Otherwise nitakuja kuiacha hii market ifike huku chini huku ndo naweza nikabuy nayo. Lakini pia nikipata entry ya kusell kule, manake hii itakuja kuwa TP1, then hii itakuja kuwa TP2 katika hizi liquidity za huku ndani. Lakini tunakuja kuiangalia wapi hii market? Ni hii market kuja katika hizi point huku juu, kwamba hii market ije kwanza katika hizi point. Na ukiangalia hii market tayari inatengeneza zile swing formation high na swing formation low, unaziona kabisa kwamba zinakuwa made, zinakuwa zinatengenezwa wakati hii market inaenda, kwamba hii market inaenda ikiwa inakutengenezea hizi kwamba ni swing formation low, swing formation high, swing formation high, swing formation low, ndogo ndogo ambazo kwa wale watu ambao wameshabahatika kusoma vitabu kadhaa na wale ambao wameshabahatika nikawafundisha mwenyewe, kuna kitu ambacho tunasemaga ni swing, na tunasema ni major swing na minor swing. Ukija kuangalia kwamba hii ni major one na hii ni minor, hizi minor ndogo ndogo, lakini zinakupa movement kubwa ya kwamba kuna move ambayo inakuja kubwa kubwa juu. Kwa manake hii market ikitoka hapa aggressively, manake haka katabaki ni kama minor na haka ni kama minor haka hapa. Kwa hapa sasa hii market inaweza ukajikuta kwamba hapa imetoka hapa tena inakutengenezea kama minor hapa, then market inaenda tena kama minor tena once again, then market inakuja ku complete this mission here, then after hii market tunaweza tukarudi nayo huku chini. Kwa yote yanawezekana, vi movement vidogo vidogo utavipata vingi, lakini ninachokushauri kwamba upate movement ndogo ndogo in the right direction ya zile time frame kubwa, kwamba kama kwenye time frame kubwa tupo kwenye upward move, basi vivyo hivyo kwenye time frame zile za chini uwe unaenda nazo kwenye upward move, uwe unaangalia zaidi katika kubuy kuliko kusell, na usisell au usibuy kila aina ya move unayoiona sokoni. Lazima uwe na utaratibu kwamba hii move niichukue, hii hapa niiache, hii haiendani na mimi. Nadhani mambo yanakuwa yanaenda vizuri zaidi, na nadhani kwa hiyo pia nimeeleweka vizuri hapo. Na andikeni tu kwenye group hapo, ukiona kwamba una kaswali hapo unaandika tu kwenye group, au kuna watu ambao wanaweza akaongea. Sio lazima swali nimesema, sio lazima swali nimesema hapo. Unaweza ukaona kitu ambacho sijakiona na ukakistate vizuri, mambo yakaenda vizuri, yakaenda vizuri zaidi. Baada ya hapo tuangalie kitu kingine hapa. Tuangalie maybe euro, maybe euro USD, maybe euro USD, maybe euro USD, maybe euro USD. Tumwangalie hapa ni nini ambacho kinakuja, ni nini ambacho kitakuja hapa. Alright, tuna hiyo move hapo. Hii ni analysis ya watu fulani tulikuwa tunafanya nao hapa. Kwa hiyo hebu ngoja tuiache hii, tusiitumie. Euro maybe USD. Tutumie nani huyu? Kuna watu ambao nilikuwa nafanya nao hapo. Let us, haya, tutumie hapa, lakini pia tuanze pale pale kwenye wiki 1. Alright, tuanzie hapa. Huyu jamaa huyu hana maelezo mengi sana, anajieleza sana huyu jamaa, anajieleza mno. Ukija kumwangalia huyu alichokifanya ni kama yupo against na kile kitu kwa zile pair ambazo tulikuwa tunafanya. Angalia impulse yenyewe ni ya kwenda chini, alafu inducement ni ya juu. Kwa hiyo tunategemea afanye hiki kitu, arudi huku chini, either arudi hapa au aje avunje kabisa huku. Sasa sisi eneo ambalo tunalo hapa, tunakuja kuangalia kwamba tuna hili eneo ambalo tunalo hapa, katika hili eneo tunalo hapa ambalo ameshalihit. Je, Atakuja kuretest once again katika hii point, kwa sababu kuna liquidity ambazo zipo katika hili eneo. Kuna liquidity ambazo tunazo katika eneo hili hapa. Je, atakuja kuretest kabla hajahiti hapa katika hii point?
Ile issue anasema sasa hivi ile imekatika. Mbona unakateka?
Naomba kama huongei huku alafu huna mpango wa kuongea huku, unazima mic yako, otherwise nitakutoa kwenye hii meeting.
Ile si zina nani, zina backup.
Kwa hiyo utakuwa unatuinterfere kwa sababu nakuwa na pay attention kukusikiliza, kumbe huongei na sisi huku, unaongea mambo mengine huku. Kwa hiyo unazima mic yako hapo ili ku avoid nisije nikakutoa hapo. Alright? Then now katika mazingira haya unakuja kuangalia kwamba hapa patakuwa na liquidity katika hii point hapa. Kwa je, atakuja kulitest once again katika hii point, aje hapa kwa sababu amesha hit katika hizi liquidity, aje katika point hii, then aje avunje aggressively huku, au atavunja moja kwa moja katika hii point, atakuja hapa avunje, then ndo aje huku, then aende. Kwa hayo hii time frame haikupi majibu, haikupi majibu. Majibu yanayopatikana katika hii time frame ni kwamba tupo kwenye down move, tupo kwenye aggressive down move, tupo kwenye move ya kwenda chini ya hatari. Kwa movement nyingine ambazo tutakuwa tunazipata za up kwenda kwenye time frame za chini pale, tunajua kabisa tunadili na pullback ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo we earn it, tunakivuna kwa muda mfupi, kwamba tunachukua na kutoka, tunachukua na kutoka. Lakini kwenye mindset zetu tukiwa tunajua kabisa kwamba tunachokitrade ni pullback ya time frame ndogo, sawa sawa, eh? Then now katika point hii tunaweza tukatoka na hiki kitu ambacho tumetoka nacho hapa. Tunaweza tukaenda kwenye time frame ya 4 hour H4, H4. Kwenye time frame ya H4 tunaona tunavyo vitu vya namna hii. Tunaona tunavyo vitu vya namna hii. Tunavyo vitu vya namna hii. Kuna nadhani nimemuona hapa huyu mdogo wangu yuko hapa. Yuko hapa. Mr. D, nadhani upo hapa. Yes.
Ndipo.
Upo eh? Na nimekuona hapo kwa muda fulani, nilikuwa naruhusu watu kuongea hapo. Aliona hii entry hapa na nadhani aliingia hapa. Aliingilia hapa kwenye hii. Aliingia hapa. Lakini sidhani, nadhani alitokea hapa. Alitokea hapa. Kwa hizi pips zote hizi za kutoka mpaka katika hii point, mpaka katika point hii hanazo, hazipo mfukoni kwake. Ameziacha. Entry alifanya entry, a very proper entry, lakini hakufanya tathmini kubwa ya kwamba hii market inaenda wapi. Kwa kuna pips fulani ameziacha sokoni. Sawa sawa, eh? Alifanya entry moja nzuri, bonge moja la entry. Ni entry ambayo haina stress sokoni. Kwa katika mazingira haya tunakuja kuona kwamba hii market imekuja katika hii point, lakini katika point hii tunakuja kuona kwamba wametuachia unfilled region katika hii point. Katika point hii kuna unfilled region ambayo tunayo hapa. Sawa sawa, eh? Tunayo hapa. Na hii kwa nini nimeita unfilled region? Ni kwa sababu hii market imekuja kututengenezea hii shift hapa katika point hii hapa. Katika hii point. Katika point ya namna hii imetutengenezea shift hapa. Kwa hii market ina deni la kuja kuingia huku juu, kuingia hapa ndani, kuingia hapa ndani. Na kwa kuwa tulisoma kitu ambacho tunasema validation and invalidation, tulikiona, ingawa kwenye picha nilionyesha pale, nilisema wale watu ambao wanahitaji video waje wazichukue, zipo, ila sio bure, sizitoi hivi hivi. Hizi meeting nitazifanya bure sana kwa sababu nahitaji kusaidia baadhi ya watu, lakini si nitawasaidia na mipaka. Mipaka yangu nilionayo ya kusaidia ninayo, nisizidishe hiyo mipaka ambayo nilishajitengenezea. Kwa katika mazingira haya unakuja kuona kwamba hii trade kwa sababu ya validation na invalidation na principles za validation na invalidation tulishafundishana kwenye meeting tena za free kwenye hili hili group ambalo ninalo hapa.
Nikaelekeza namna gani ya kudeal na validation na invalidation, tena kwa kutumia Fibo na Kirevo, nikazifundisha kabisa. Kwa namna hii tunakuja kudeal na hizi liquidity ambazo tunazo hapa katika hili eneo hapa juu, kwamba tutakuja kureact na hizi liquidity ambazo tunazo hapa. Kwa tunasubiri hii market itoke huku chini, whatever itarudia hapa ilipo au itaenda chini kidogo ndo irudi, ili tuje tureact nayo katika hii point. We will be buying it. Kama utapata vigezo vya kubuy unaweza ukambuy, lakini ujue ikikukatalia imekukatalia kwa sababu upo against na movement kubwa ya kwenye time frame kubwa. Ikikubali inshallah ni baraka ambazo umejaliwa mwenyewe hapo. Kwa hiyo hapa utakuja kureact kwenye kusell, utakuja kusell ukiwa very comfortable kwa sababu unakuwa katika direction, unakuwa sawa na direction ya kwenye time frame kubwa. Kwa katika hizi point hapa unatoka nazo hapa, unashuka naye huku. Utareact kulingana na point ambazo utakuwa nazo katika mazingira ya namna hiyo. Kwa unakuja kureact nazo katika haya mazingira hapo. Kuna mtu anaweza akaingia hapa ikakukataa ikavunja hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna liquidity nyingine. Ndo ile wanakuambia market imenitoa alafu ikaenda katika direction yangu. Kwa nini imekutoa? Kwa sababu kuna liquidity ambazo ziko juu yake hapo. Kuna liquidity ambazo ziko juu hapo. Sio lazima ikarudia hapo, lakini ikarudia hapo na ikaenda katika direction za huku chini. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba kitu ambacho unadili nacho ni kitu cha namna gani. Kwa hiyo hizo ndo idea, ndo principle ambazo naweza kudili nazo kwa euro USD. Naona kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo utaenda kuangalia, kuhangaika naye hapo kama utapata entry za kwenda naye juu unaweza ukafanya. Kama utakosa ni vivyo hivyo utasubiri kuja kwenda naye wapi? Kwenda naye chini baada ya kufika katika zile pointi pale juu. Kwa hiyo ni kila mmoja afanye kulingana na anaelewa nini, anaweza akafanya nini sokoni. Ndio kitu ambacho tunakifanya katika hayo mazingira. Alright? Nadhani nimeeleweka hapo, nimeeleweka katika mazingira hayo hapo. Nyingine ni nini? Maybe GBP Japanese yen. Au kuna kitu kingine nimekiacha hapo? USD quote nimedili nayo moja, USD basis nimedili nayo moja, lakini nimekuja kumwangalia na DXY. Let us see how GBP Japanese yen, GBP Japanese yen is going on. Nini kinaendelea kwa GBP Japanese yen? Hebu tumtumie hapa. Sasa ni humo ndani kuna analysis za watu ziko hapo. Angalia katika mazingira. Hebu ngoja tuanzie hapa kwenye time frame na ya weekly ile ile. Right? Ya weekly hii ukimwangalia unaona nini? What do you see? Tupo kwenye hii upward move, tupo kwenye upward move, tupo kwenye upward, tupo kwenye upward move. Sawa sawa, eh? Tupo kwenye upward move. Ukimwangalia yeye ameshakuja kufika katika hii point, katika hii point. Je, kuna liquidity ya kumrudisha chini kwanza hapo au atavunja kwanza ndo aende? Lakini tutareact kulingana na atakachotupatia katika haya maeneo, kwa sababu tayari ameshafikia katika eneo ambalo tunaweza tukafanya chochote. Kwenye liquidity za weekly tunaona kabisa tayari kama ni OB ya weekly ni hiyo ambayo tunayo hapo, ameshaifikia hapo, pasina shaka kila mmoja anaona. Sasa je, ameshatutengenezea kitu ambacho tunaweza tukaserereka nacho kwenda nacho chini na chini mpaka wapi? Maybe at this point here, kwa sababu tayari ameshatutengenezea a lot of liquidity katika hii point, katika hii point hapo tuna liquidity za kutosha katika hii point. Hii ni liquidity, tunazo liquidity za kutosha katika point hii ambayo tunayo hapa. Maybe tunaweza tukarudi nayo mpaka katika hii point. Kwa nini? Kwa sababu ameshatutengenezea hii shift hapa katika hii point hapa, na manake atakachokifanya hapo ni pullback tu, atafanya hiyo pullback kwa sababu kuna shift ambayo ameitengeneza hapo. Kwa manake it means kwamba kama ni kurudi chini anaweza akarudi katika mpaka katika point hii, mpaka katika hii point. Ni pips nyingi sana endapo utapata vigezo vya kushuka naye hapo until then huku juu tukaenda naye zaidi zaidi, tukaenda naye wapi? Huku juu kuna liquidity ambayo nyingine tunayo hapa, then inaweza ikatupa further notes katika hii point. Katika point hii tunaweza tukaja naye hapa baada ya kutoka naye katika hii point. Kuna some videos, kuna video moja niliifanya kwa GBP Japanese Yen, na ipo kwenye chaneli yetu ile ya YouTube. Sijui kama watu wanaifuatilia. Moja ya channel ambazo zimeshiba vizuri, na ukiifuatilia kama hauna hela za kuingia darasani, ifuatilie vizuri ile channel, inaweza ikakufanya ukapata chochote. Yaani ni moja ya msaada ambao nilishaufanya pasipo watu kuelewa kwamba huu ni msaada ambao tumepatiwa. Kwa ule ni msaada mmoja mkubwa sana ambao nilishauweka pale. Kwa hiyo ni nini ambacho kinaweza kikafuata hapo? Njoo kwenye time frame ya 4 hour tuone kwamba hapo hiyo liquidity inatutosheleza kufanya chochote hapo kumsell, au we have to wait more, au tunatakiwa kusubiri zaidi. Ukija kuangalia hapa haijaturuhusu bado kwa sababu tumefika tumehit kwenye liquidity kabisa, lakini tulitegemea kwamba hii market kwa sababu ilikuwa inatoka, angalia hapa wakati inatoka katika hii point hapa, angalia hii market, na hapa ndo watu huwa wanapigwa vizuri. Hii market ilitoka huku ikawa inatengeneza swing formation low, swing formation high, swing formation low, swing formation high, swing formation low, then swing formation high, then this is a swing formation low. Kwa tunaweza tukatoboa tena huku tunaweza tukatoboa kule juu, tunaweza tukatoboa huku juu huku, kwa sababu hatujavunja hapa, hatujavunja kwa sababu hii market inatakiwa iprove, inatakiwa iprove hapo, iprove kwamba kitu ambacho tunakiona katika hiyo point hapo ingeprove kwamba we will be going down, kwamba ingeprove kuvunja hapa katika hii point. Wakati hii market inatoka hapa hapa, ilitakiwa iprove kwamba then hii market ingevunja hapa, ingeshafanya kitu ambacho tunasema imevalidate, ingesha validate kwamba we will be going down. Lakini tunachokiona hapa, hii market haijafanya validation hapa. Kwa ni nini ambacho tunakuwa tunakifanya? Kuingia hapa na kusell, we are betting, tuna bet. Sio vibaya kwenye kubeti, lakini ikikukataa beti usishangae ni kwa nini imenikataa, kwa sababu ulibeti. Ulibeti only kwa kutumia hiki kidouble top hapa pasipo kufanya validation katika hii point. Na tumeona kwamba hii market ina tabia ya kuform swing formation high, swing formation low, swing formation high, swing formation low, na imefanya vivyo hivyo hapa. Kwa hii market ikivunja na kwenda katika hii point huku juu, usishangae kwa sababu haija validate kuja huku chini, kwamba ikafanya shift kuja huku chini na kwenda huku chini, haijafanya hivyo. Kwa utakachokifanya kusell katika haya mazingira hapa, it is only just a betting, ni kubet katika haya mazingira kwamba hii market inaweza ikaja huku chini, then ikaishia kwenda kuchukua hizi liquidity ambazo tuliziona katika hii point hapa chini. Lakini sasa katika wakati unakuja huku chini kuna vizingiti vya kutosha, maanake TP1, TP2, then TP3, then we will be going with it upward baada ya kumaliza hizi take profit zako hapo. Kwa unapofika unaipua baadhi ya order, unaenda unaipua baadhi ya order zingine una hold, then market ikifanya reversal katika liquidity fulani ambayo kabla haijafika kwenye TP yako hapo inakutana na break even ambazo tayari umeshajiwekea hapo. Nadhani nimeeleweka katika point ya namna hiyo, lakini kuna watu ambao wanajiuliza kwa nini umefanya zote hizo wakati mara ya kwanza ulitangulia ukaongelea masuala ya gold na pamoja na DXY, alafu gold unataka usimwangalie na unataka usign up uachane na hii meeting. Hapana, acha tumuone na gold pia ni nini ambacho kinaendelea kwake, ni nini ambacho kinaendelea kwa gold, then tufanye maamuzi. XAU USD, XAU USD. Nadhani kuna sehemu ambako kuna, hebu tumfanyie hapa, sijui kama atatupa.
Sijui kama atatupa hivyo vitu hapo, sijui kama atatupa vizuri. Twende hapa kwenye time frame ya weekly, twende kwenye weekly hapa. Gold nimeshamsemea mpaka nikasema na kusema tena kwenye meeting nyingi nyingi sana. Sawa sawa ya? Tulishasema kwamba hiki kitu ambacho alishakitengeneza hapa, tulishasema hiki kitu ni nini? Tulishasema kwamba hiki kitu ni flat ambayo alitengenezea normal flat na akaivunja juu, na tulianza kumtengeneza, tulianza kumuongelea wakati yuko hapa kwamba hii flat ni flat ambayo imekamilika kabisa, ambayo kwamba if this is A, sawa sawa, this is B and this is C, imeshakamilika. Ndani ya hii amekupa flat nyingine ambayo akakutengenezea katika hii point, ambayo akakupa ndani ya flat nyingine akakupa flat nyingine, kwamba hii kama ni impulse, this is A, this is B and this is C. Then hii market ikafanyaje? Ikavunja kule juu very aggressive. Na kitu ambacho kinasumbua, kwa nini huyu jamaa anasumbua sana watu? Kwa sababu huku eneo ambalo amelifikia huku juu, huku alikofika huku juu, tunasema ni eneo ambalo amefikia ni zero zone. Yupo kwenye zero zone point, amefika kwenye point ambayo tunasema ni kwenye zero zone. Hakuna zone yoyote, hakuna supply yoyote kule juu, kuna zero. Yani hajafika, hakuna kitu chochote kule, hakuna zone, hajawahi fikaga hayo maeneo. Sawa sawa, eh? Ndio yupo huko kwenye hayo maeneo huko. Kwa kinachofanyika huko, ili useli lazima upate market structure nzuri, a powerful market structure lazima uipate huko, otherwise unaenda kujitafutia matatizo makubwa sana. Kwa ukidili utadili na market structure na liquidity ndani yake, lakini zile zones, a strong zone hutazipata kwa sababu kwenye time frame kubwa hajawahi fika katika hayo maeneo. Kuna zero zone, hajawahi kufika katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni nini ambacho kinafanyika hapo? Tunaweza tukatoka hapo. Baada ya kutoka hapo kwamba tumeona tu kwamba ameenda juu, anaweza liquidity ambazo ameziacha hapo, ameacha hii liquidity hapa, pasina shaka pana swing formation high na swing formation low hapo, pana market maker structure hapo, au tunasema ICT structure ameiacha hapo, ukiachilia mbali na ile market structures. Nimesema kuna totally difference between market structures and market maker structures, or market structures and ICT structures, ni totally vitu viwili tofauti kabisa. Unapokuwa unafanya analysis, njoo kwenye time frame ya 4 hour, time frame ya 4 hour hapa uone ni nini ambacho kinaendelea hapa, uone ni nini ambacho kinaendelea. Unachokiona hapa, unakuja kugundua kwamba huyu jamaa ametoka very aggressive katika hii point. Hii ndo tofauti sasa. Yani unafanya kitu ni kama unakisia, kwa sababu hakuna market structure nzuri ambayo inakwambia, kwa sababu huyu jamaa katika sehemu ambayo ameacha ile swing formation high na swing formation low ambayo tulikuwa tunaisema ni hii ambayo tumetoka nayo hapa kubwa, hii hapa, hii hapa chini. Kwa ukimwangalia hapa ni kwamba alitoka hapo, lakini akiwa anatengeneza zile ndogo ndogo, akiwa anatengeneza zile ndogo ndogo. Maybe let me use this. Akiwa anatoka hapa anatengeneza hizi swing formation low, swing formation high, swing formation high, swing formation low, swing formation high, swing formation low. Sasa unakuja kuangalia kwenye current price, kwenye kale ka swing formation ambako amekatengeneza hapa, hajavunja once again. Ni kama GJ alichokifanya pale, pound yen alichokifanya pale, hajavunja pia na yeye huku, hajataka kuvalidate katika hii point. So what will be going on? Ni nini ambacho kinaweza kikaendelea katika hii point? Katika point hii utakuja kuona kwamba katika point hiyo hiyo kuna double liquidity. Ameacha juu liquidity katika hii point, ameacha liquidity katika hii point, katika hii shadow kuna liquidity ambazo ziko huku juu ambayo ipo katika hii, ameacha liquidity hapo, lakini the same applied, amekuja kuacha liquidity pale pale katika current price, katika hii point hapa ameacha liquidity hapo, kuna liquidity ambayo iko katika point hii. Kwa otherwise huyu jamaa anaweza akaja akazisweep zote hizi akazivunja na akavalidate huko, au akaingia kwanza katika hii point akafanya anayoyafanya hapa kuchukua hizi liquidity, then akaja hapa. Sasa hapa ataamua Avunje kuvalidate kwamba ataendelea kwenda juu au atafanya hivi then afanye hivi. Sasa akifanya hivi atakuwa amevalidate hapa, ndipo tutakapokuja kuanza kuhangaika na entry. Lakini kuhangaika na entry katika hizi point ni kutafuta maafa kwa huyu jamaa, na tunamjua namna anavyotembea. Kwa hapa hatuna chochote cha kukitrade, otherwise avalidate kwanza eza huku juu, au aingia hapa aje avalidate wapi huku chini, then akishafanya huku kuna liquidity ambazo atakuwa ameziacha hapa juu. Atafika katika liquidity za hapa chini kidogo, anaweza akafika katika liquidity ndogo ya hapa ambayo ni hii hapa. Anaweza akavalidate kwa kufika hapa, akafunga hiyo candlestick, akafunga nayo nje, then tukaja kuchukua hizi liquidity, na anapokuja aje in terms of collection, then ndo tuje tuchukue naye huko chini. Tunaweza tukafanya haya matukio, tunaweza tukafanya matukio ya namna hiyo. Kwa huyo ni golden boy ambaye tunamuona katika point ya namna hiyo. Kwa hicho ndo kitu ambacho tunakiona kwa gold. Kwa gold tunaona kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo fanya maamuzi kulingana na kitu ambacho unakiona kwamba ni kitu gani ambacho nakiona. What should I do? Ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya baada ya kuona hicho kitu ambacho kimeonekana hapo. Nadhani imekaa hivyo. Na kwa kuwa niliwapa watu ruhusa ya kuandika maswali pale hawajaandika. Na kwa kuwa niliruhusu watu waongee na hawajaongea, hawajauliza. Kwa hiyo naweza nikasema naishia hapo. Niwatakie siku njema, na kwanza ndo leo Jumanne, tuna siku kadhaa ili tumalize wiki hapo. Niwatakie siku njema, lakini pia wiki lenye baraka. Tukutane kwa wakati mwingine tena, Mungu akitupa kibali cha kuweka meeting nyingine ambayo ni ya free kabisa kama hii ambayo nimeiweka hapa. Haina malipo yoyote. Kwa hiyo na imani Mungu atatupa kibali kwa siku nyingine. Niwatakie siku njema ndugu zangu. Tuishie hapo kwa leo.
Asante mkuu.
Pamoja.